Zainab bintu Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhuma, siku moja aliwasikia watu wakilia katika watu wa Kufa, akawaambia atabkun watanun, mnalia na mnaomboleza. I wallahi fabku kathira wadhaku qalila. Naam, na apa kwa Allah, lieni sana na chekeni kidogo. Faqad dhahabtum bi'ariha wa shannariha, nyinyi mmeshaondoka na ile aibu yake yote ndio mmeibeba nyinyi, na hiyo aibu mlionayo haitaweza kuoshwa na josho lolote milele. Hata mkienda kuoga baharini, josho hilo halitaondosha aibu na ule uchafu mliojipaka. Ahlul Baiti wanajua pia wameuliwa na watu walkufa, Shia wao Mashia wajua hivyo. Sasa yawaje nyinyi humu mkizunguka mwalia na kuwalani kina Yazidi na Ahlus Sunna wal Jamaa kwamba wamemuua Hussein? Hamuyajui haya au ni vipi? Wanayajua, lakini wanafanya propaganda na upotoshaji wa makusudi ili kuwaghilibu wasiojua waone kwamba wale ni watetezi makhulas wa Ahlul Bait, na wallahi si watetezi wa Ahlul Bait. Hapa ni katika upande wa hizi khiana, lakini sikwambii katika kuwazushia uongo na habari za uongo, maghulati kuingia katikati na Ahlul Bait wakanukuu habari za uongo wakawatungia. Hili ni balaa jingine kubwa zaidi, kwa sababu yale mafunzo halisi ya Ahlul Bait wao hawawezi kuyapambanua kwamba hili ndilo au silo, kwa sababu maghulati wameingia wakachafua mafunzo ya Ahlul Bait kiasi ambacho pakagawanyika makundi mawili katika Mashia. Kuna Shia waitwa Akhbariyun na Shia wengine wanaitwaje? Al-Usuliyun. Al-Usuliyun ndio waliokuja na manhaji mpya, wakasema sisi tunataka tuzipambanue hadithi na riwaya kutoka kwa Ahlul Baiti zilizokuwa zimesihi na ambazo hazijasihi. Akhbariyuna ndio wengi na ndio maulama wengi waliotangulia, wanasema hapana, wallahi mkianza kuleta utaratibu huo wa Ahlus Sunna wa kupambanua habari hamtabaki hata na kipande cha hadithi. Maneno yako ndani ya vitabu vyao, kwa sababu baina yenu nyinyi na baina ya maimamu kuna watu wengi waongo kadhabun, ndio waliopokea habari zenu, na wamejaribu baadhi yao wakafanya hivyo. Hiki kitabu Al-Kafi hakuna hata hadithi moja iliyopokewa kutoka kwa Fatima radhiallahu anha iliyo sahihi, hakuna hata moja, zote dhaifu. Hadithi zote zilizokuja kuelezea maulidi sahibi zaman, kuzaliwa Mahdi, kwamba hizi zimekuja kuthibitisha kuzaliwa Mahdi, hadithi zote dhaifu kwa mujibu wa tahqiqi zao wenyewe, hawakubakiwa na hadithi hata moja. Kwa hiyo wakitaka wenyewe wanawaambia, mkitaka kuyavunja madhehebu ya Ahlul Bait, leteni utaratibu wa Ahli Sunnah wal Jamaa katika kupembua habari. Kwa hiyo katika jinaya kubwa walioifanya kwenye vitabu vyao, wachilia mbali kuwaua Ahlul Bait, pia wameleta zogo kubwa na faudha kubwa ya kuwazuia mafunzo sahihi Ahlul Bait kufika kwa watu. Na tuliwahi kueleza katika baadhi ya vitabu vyetu, tukataja na ushahidi wa namba za hadithi zilizo kwenye vitabu vyao, hadithi fulani namba kadhaa, lakini hakuna hata moja iliyosihi kutoka kwa fulani hadithi. Lakini ukitaka hadithi za Ahlul Bait utazipata kwa Ahli Sunnah wal Jamaa, hadithi sahihi kabisa kutoka kwa Ali bin Abi Talib, kutoka kwa Al-Hasan na nyinginezo, kutoka kwa Ahlul Bait wa Abdullah bin Abbas na nyinginezo, utazipata katika vitabu vya Ahli Sunnah wal Jamaa, ndio wamezihifadhi hadithi. Kwa ni jinaya wamezifanya hizi. Kwa leo mimi niishie hapa kwa sababu wakati umekwenda sana, na leo ni siku ya mwisho, na pengine mna maswali mnataka kuuliza. Kwa kama mtu ana swali lake anaweza kuandika ili kudhibiti majlisi yetu. La hamna, basi tumemaliza sisi vikao vyetu kwa leo. Mambo mengine sikuyataja hapa, bidaa za Ashura, watu kujipiga, watu kulia.
Na huko bara Hindi yatokea makubwa zaidi. Zamani ilikuwa nyinyi hamjui, mwasikia tu. Sasa hivi kuna mitandao, waona watu wanavyojipiga mapanga, wanavyoingia kwenye moto, watu wanavyojimwagia, wanavyomwaga damu. Nini ati damu ya Hussein? Kadhabuna wallahi, kadhabun. Alafu ni niyaha katika sheria imekatazwa. Alhasil, Alhusein bin Ali bin Abi Talib akawa ameuawa.